Jambo. Jambo Nairobi. Wacha nikunywe na chai sa. Chibambe. Happy Women's Day kwa wamama na kwa wale wanaume wanakuanga na attitude pia. Unajua kama wamama, as we celebrate Women's Day, pia tunafaa kujicelebrate, tunasaidia watoto wetu waanguke mtihani na hatuchui. Unaambia mtoto usidanganyane, usikule kwa jirani, usiende kwa wenyewe, alafu anapata question kwa exam. Andika kwa wingi. Baba yako anafanya kazi benki. Na mtoto anajua afanyi benki. Alafu anaandika, ni uongo. Baba yangu ni mkulima. Ama anapata swali imemuuliza, Jane asked for fruits. She gave you two. How many did Jane remained with? Anaandika mama yangu alisema tusikule kwa wenyewe. Unajua wazazi wanakuanga na tofauti ya venye unatreatiwa huko before ufanye exam na ukikaribia fanya mtihani, si ndio? Kabla ufanye mtihani, makosa yenye si makosa ni makosa. Umekula tu chakula vizuri, mamako anaingia. Ni nani umebakishia mfupa? Yaani makosa yenye si makosa. Ama unapita tu mamako anakuita, kuja hapa. Nani alikwambia uchukue macho na mapua kama ya baba yako? Au ungechukua hata mapua yangu? Wewe ndio utanipea atataka. Ukipita hapa nafikiria ni baba yako amekuwa mfupi. Yaani sasa wacha ukifanya exam, umeweka simu kwa maji na unalia. Nani ameweka simu yangu kwa maji? Ni Kemboi. Wewe unafanya mtihani? Kemboi kuja hapa. P plus wewe. Umechukua tu simu yangu ukaweka kwa maji bila kustruggle. Macho kama ya minus ya hesabu. Yaani simu unalia, simu imeingia kwa maji. Nitanunua zingine. Hizi vitu ni vanity. Ni vanity, tutanunua simu nyingine. Sasa papa anaingilianga saa ya course after umeanguka, sasa ndio utapatana na baba yako. Kama kasini yangu alipata D plus, sasa ameuliza utafanya nini, akasema management. Baba yake akamwangalia. Ati management? Na unasema kwa sauti? Na kitu unaweza manage peke yake ni mboga umalize ugali. But watu wazima kwa hii maisha ndio wanakuanga lucky. Unapata mtu mzima amerembeshiwa chakula, amewekewa mayai na imezungushwa nyanya. Saa zingine imewekwa kitunguu na dania. Atakula yote. Mtoto amewekewa ugali na maziwa na anarembeshewa na kiboko. Unajua ukiingia kwa hoteli kuna tofauti. Kuna ile unalipa kabla ukule, si ndio? Na kuna zile unakula ndio unaletewa receipt. Sijaijua kwa nini waiters wanafichanga receipt. Wanakuletea receipt alafu wanaweka upside down. Umeona? Sasa mimi nililetewa juzi na nimekula kuku quarter na ugali. Akaniwekea hapo na akatoka mbio. Sasa nikajiuliza na ningekula kuku mzima. Umeipatana na mtu ako na sura ngumu alafu anakuambia, Jemutai, nimekupenda bure. Unamwambia hapana, wacha nilipe.
Kuna kitu mzuri kama umepatana, unatembea tu kwa nje unapatana na kijana na kuita, uchamuendea. Kwanza nyumbani unapatana tu na kibeta anakuambia, "Jemutai. Kuja. Ah, kuja tu, haina haja nikimbie nikuchukue. Kuja." Ni tamu, hadi vitu anakuambia ni tamu. Hadi mtu anakuambia unanukia na unajua ukweli. Ai. Hata sijaoga. But unajua ungejua msichana ule ameingia box fenya ataenda mkiwachana. Vile tu ataenda na utajua ameingia box. Aya, bye. Bye. Bye tena.